Tupo na Daktari Angelina Mabula, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, ambaye wajumbe wa mkutano mkuu leo wamemchagua hapa kwa kishindo kabisa kuwa mjumbe wa NEC. Daktari, ulijaribu ujumbe wa NEC kupitia jumuiya ya wazazi, wajumbe wakakukataa, lakini leo wajumbe wa mkutano mkuu wamekuchagua kwa kishindo. Unapata picha gani na unadhani kwa nini wajumbe wa jumuiya ya wazazi walikukataa, wajumbe mkutano mkuu taifa wamekuchagua?
Kwanza naomba nisaishe, hawakunikataa isipokuwa kura hazikutosha, kwa sababu walikuwa natakiwa watatu na mimi nikawa wanne. Kwa hiyo hawakukataa, lakini kungekuwa na jenda pia kule kwamba wanawake peke yao, wanaume peke yao, nako ningekuwa nimepenya. Kwa hiyo niseme tu kule hazikutosha, hawakunikataa, lakini pengine Mwenyezi Mungu alipenda nipitie kwenye Chama cha Mapinduzi. Yeah.
Haukukata tamaa baada ya kushindwa kule?
Hautakiwi kukata tamaa kwa sababu masuala ya uchaguzi kuna kupata, kuna kukosa. Na kama una dhamira ya dhati ya kutumikia chama, hautakata tamaa, bali utaendelea kujaribu na kujaribu, mwisho unafanikiwa.
Wakosoaji wenu wanasema kwa nini mawaziri wasiconcentrate na kazi za wizara ambazo rais amewaamini, wanataka nafasi zingine ndani ya chama.
Kwanza nataka niseme watu wanatakiwa kuelewa, unapokuwa ndani ya halmashauri kuu kuna masuala mengi ambayo halmashauri kuu inataka kuyajua ambayo serikali inafanya. Na ndani ya halmashauri kuu wale wajumbe hakuna anayefanya kazi serikalini ukiondoa wale viongozi wakubwa. Sasa kwa vyovyote vile huwezi ukaulizwa swali mde akajibu rais kila mara au ajibu makamu au waziri mkuu. Lazima kuwepo na watendaji ambao wako kwenye wizara zao waweze kujibu zile hoja kwa wajumbe. Kwa hiyo mimi nisema haya ni maamuzi mazuri ambayo halmashauri kuu ilifanya, na watu wataona kwa faida ya mawaziri kuingia mle, sababu lengo letu hiki Chama cha Mapinduzi tunatakiwa kufanya kazi as a team. Tuko tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama wenye ilani hawajaelewa, wanataka kujua chama kinafanya nini, lazima wawahoji wale ambao wamewapa dhamana ya kushika nyadhifa mbalimbali. Kwa hiyo kuwepo kwetu mle ndani tutakuwa tunasaidia kujibu, kufafanua hoja zingine ambazo pengine wajumbe wa NEC walikuwa hawazifahamu. Kwa hiyo mimi nasema ni katika kuunganisha nguvu ya kuweza kuyapatia suluhu maswala kwa wakati, badala pengine kikao hiki yameulizwa haya hayapatikani mpaka yakatafutwe yaje ajibiwe tena kikao kingine. Lakini sasa hivi yale yanayohusiana na sekta mbalimbali yatajibiwa ndani ya kikao husika.